Ujumbe unasema usiogope, wewe endelea mbele tu. Kitabu cha Kutoka sura ya 14, unaandika andika mstari wa kwanza hadi 34. Nitakuwa napita pita kwenye maeneo baadhi kulingana na muda, lakini tutaenda vizuri. Sitakimbia kimbia, ila nitaenda na muda vizuri. Kwa hiyo tunahitaji tuangalie maneno ya Mungu hapa. Biblia inasema, nianzie mstari wa 10, lakini ni Kutoka 14 kuanzia mstari wa kwanza hadi 31. Mimi nianzie wa 10, mengine tutakuwa tunazungumza. Hata Farao alipowakaribia wana wa Israeli, hata Farao alipowakaribia wana wa Israeli, wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao. Wana wa Israeli wakaogopa sana, sio kuogopa tu, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Alafu baadaye wakarudi kwa Musa, wakamwambia, je, Musa, ni kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia uko Misri, tukisema hivi, tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Haya ni maneno ambayo wana wa Israeli wanajaribu kusema na Musa. Wametoka kwenye nchi ya utumwa, na Biblia inasema waliishi utumwani miaka 430. Wakiwa utumwani miaka mingi sana, wameteseka, wamelia, wamehangaika wasione msaada. Wakati wa Mungu ukiwa bado haujawadia. Kwa hiyo waliishi maisha ya mateso. Sasa wametoka nchi ya Misri. Biblia inasema waliweka kambi yao karibu na bahari ya Shamu. Wanasubiri maelekezo, wanasubiri maelekezo ya Mungu kupitia mtumishi wake Musa, wavukeje. Farao naye anakuja na jeshi lake, anawafuatia wana wa Israeli, anawafuatilia ili warudishe utumwani. Biblia inasema akiwa na majeshi yake, wakainua macho wana wa Israeli, wakamuona Farao tena anakuja, wakalia sana, wakamlilia Mungu wao. Alafu wakamwambia mtumishi wa Mungu aliyekuwa kiongozi wao, ambaye Musa aliwekwa kwao ili awatoe Misri, ili awaongoze. Akamwambia, mbona mambo hayo umetufanyia hivi? Sisi tulikwambia kwamba ni afadhali tuache huko kuliko kuja kufa jangwani. Wanasema tulikueleza Misri kule, kabla bado hatujaanza safari, kabla bado hujatutoa utumwani, tulizungumza na wewe kwamba ni heri tuache huko kuliko kwenda kufa jangwani. Wanaendelea wanasema hivi, ni kwa sababu hapakuwa na makaburi. Kwa lugha nyingine, nchi ya Misri ilikuwa haina nafasi ya kuzikia watu, makaburi hayapo, sehemu ya kuchimba makaburi watu wazikwa hayakuwepo. Mbona umetutendea neno hili? Biblia inasema Musa akasema, sema Musa, sema Musa. Jamani, hapa tuna Musa, sema yeye. Haleluya. Musa akasema, msiogope, simameni tu. Biblia habari njema inasema msimame muwe imara, msiogope leo. Kweli Wamisri mmewaona na majeshi yao mmeyaona na Farao mmemwona, lakini leo simameni tu.
Mtaona jinsi Bwana atakavyowatendea watu hao. Kuna watu leo wana maisha ya shida sana. Nikueleze, yawezekana Farao ameinuka juu ya maisha yako, ameinuka juu ya ndoa yako, ameinuka juu ya kazi yako, ameinuka juu ya watoto wako. Utauona wokovu wa Bwana atakao kutendea leo, na hawa maadui unaowaona hautawaona tena. Haleluya, hautaona tena. Wako maadui wamesimama. Daudi anasema jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa, maana tumeokoka. Hatutaogopa maana tuna Yesu. Hatutaogopa maana Roho Mtakatifu yuko ndani mwetu. Akasema hatutaogopa. Yawezekana umeogopa sana, lakini asubuhi ya leo nakwambia simama tu, utauona wokovu wa Bwana, jinsi Mungu atakavyofanya. Mungu anasema, akamwambia Musa, hebu una nini mkononi? Akamwambia nina fimbo. Akasema nyosha, nyosha juu ya bahari. Yesu ni fimbo. Ukinyosha juu ya mapepo yanatoka. Yesu ni fimbo. Ukinyosha juu ya waganga wanaenda. Yesu ni fimbo. Ukinyosha juu ya laana, laana zinatoweka. Haleluya! Akanyosha fimbo yake. Nataka nikwambie uliokoka, nyosha fimbo yako kwa jina la Yesu. Hapana jina jingine chini ya jua, ni Yesu peke yake. Yeye anatosha. Haleluya, haleluya. Biblia inasema akaambiwa nyosha fimbo yako. Biblia inasema bahari ya Shamu ikagawanyika machoni pa wana wa Israeli, jambo ambalo tangu wazaliwa hawajaona, hawajaliona katika macho yao. Bahari ikagawanyika, wakapita nchi kavu. Farao na majeshi yake naye akapita, naye anataka apite na wana wa Israeli. Mungu akitengeneza baraka yako, hakuna wa kuingilia kwenye hiyo baraka. Mungu akikutengenezea njia, adui haruhusiwi kupita. Akipita adui kwenye njia iliyotengenezwa na Bwana, wanadumbukia ndani mwake. Ile njia ilikuwa inawahusu wana wa Israeli, haikumhusu Farao na majeshi yake. Walipoingia wakadumbukia, lakini wewe utapita salama. Haleluya, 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 utavuka salama. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema nini kitabu cha Kutoka? Ngoja nikimbie kimbia kidogo tu, kwa sababu ni muda huu nao tunaenda nao vizuri. Unajua mtumishi mzuri anayejali muda, sogezea madhabahu ndogo hiyo. Bwana asifiwe. Mtumishi mzuri ndiye anayejali muda, maana Roho Mtakatifu yuko hapa. Na Roho Mtakatifu si wa utaratibu wapendwa. Sio kwamba Roho Mtakatifu hajaniambia nimalizie, wewe unatuchelewesha, tunataka tule nyama leo. Haleluya. Kitabu cha Kutoka, hebu fungua tena Kutoka hiyo. Kutoka sura, tuangalie Kutoka sura ngapi hapa? Hebu subiri iache Kutoka kidogo. Tuangalie kitabu cha Ayubu, lakini kabla tujaangalia nizungumze mambo machache. Unapopitia katika majaribu, unatakiwa uwe mwangalifu katika kusema na kujua, katika kusema na kuamua. Uwe na uangalifu katika kusema na kuamua. Unapopitia katika majaribu, uwe mwangalifu katika kusema na kuamua. Ukiangalia Kutoka 14 mstari wa 12, wanalalamika kwa sababu wamepita kwenye jaribu. Unapoingia kwenye jaribu, usiwe mwepesi wa kulalamika. Mungoje Bwana atafanya njia. Bwana asifiwe, atafanya njia. Lakini jambo la pili, tusome Ayubu 1:21 hadi 22. Ayubu 1 mstari wa 21 hadi 22. Naomba tusome, kuna mtu hapa alisomea hapo. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 21 hadi 22.
Nitasoma. Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu ni uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi,
Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi.
wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu.
Bwana asifiwe. Tunaona Ayubu kapita kwenye jaribu. Wana wa Israeli wanapita kwenye jaribu, wao wanaanza kulalamika, wanamwambia Musa, umetuleta huku ili tufe, mchungaji wetu, mbona mambo hayaendi?
Musa alikuwa na neno la kuwatia moyo, na kwa nikwambie, mchungaji anayekulea ana neno la kukutia moyo, maana yeye hana neno la kuvunja mtu moyo, hana neno la kukutia moyo. Ukitiwa moyo jitie moyo, haleluya. Ukitiwa nguvu jitie nguvu. Mchungaji huwa ana neno la kutia moyo, haleluya. Bwana asifiwe. Mchungaji anashiriki maisha ya mshirika, anashikilia maisha ya mshirika, yawe ya kifedha, mafanikio au ya kiroho. Mchungaji anashikilia maisha ya mshirika. Ndiyo maana wakaenda kwa Musa, wanajua Musa ndiye aliyeshikilia maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakalalamika, wangetoa maelezo, tunaomba Musa mwite Bwana atusaidie. Lakini pamoja na malalamishi, huyu mchungaji wao Musa hakuangalia malalamishi, yeye alimuita Bwana na Bwana akamwambia, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, kwenye wokovu endelea mbele, usirudi nyuma, endelea mbele. Hata kama ndugu zako akikutenga, baba na mama akikutenga, mume wako akikutenga, mke wako akakwambia acha habari ya Yesu, mwambie mimi ninaendelea mbele, sitarudi nyuma tena, maana mbele kuna uzima wako, mbele kuna baraka zako, mbele kuna mafanikio yako, mbele kuna amani yako, mbele kuna uponyaji wako, mbele kuna usalama wa maisha yako ya kiroho na ya kimwili. Sema yeye. Haleluya, haleluya. Mbele kuna usalama maisha. Bwana asifiwe. Ayubu akasema akiwa kwenye majaribu, nalitoka tumboni mwa mama yangu nikiwa uchi. Kwa lugha nyingine, alikuja bila kitu, nitarudi bila kitu. Bwana alitoa, Bwana alinipa, Bwana amechukua. Akasema jina la Bwana libarikiwe. Amepita kwenye jaribu, lilikuwa ni jambo la kugusa moyo wa Mungu. Mtu aliyepita kwenye jaribu, sikiliza nikueleze, watoto wote kama saba wamekufa. Ni jambo si dogo la kusema jina la Bwana libarikiwe. Umezika watoto saba kwa mkupua, wamekufa, mali zote hazipo. Mpaka mke wake anaanza kusema maneno yenye kumfadhaisha mume wake. Bwana Yesu asifiwe. Wanafalsafa wanasema hivi, siku moja mke wa Ayubu anaenda kuchuma mboga, hali ni ngumu, hakuna hata pesa. Akakutana marafiki wa Ayubu wameshikilia mkoba, wanamuuliza mama, unaenda wapi? Akasema naenda kuchuma mboga. Wakamwambia sisi tumetoka nyumbani, Ayubu ametupa pesa hizi hapa. Mama akarudi nyumbani, ukawa ni mgogoro na mume wake. Mimi ninaenda kuhangaika maporini huko, kumbe pesa unazo umewapa marafiki zako. Kwa sababu Ayubu alikuwa ni mtu wa rohoni, akamwambia hujakutana marafiki zangu, umekutana shetani. Nasema kutana na Yesu juu ya maisha yako, usikutane na wanaokuvunja moyo. Wako watu wanavunja moyo, wako watu wanakatisha moyo, usiwatazame hao. Hao wanaweza kuwa ni mafarao wako. Hebu mtazame Musa. Haleluya, haleluya, haleluya. Mtazame Musa wako. Musa wako ni mchungaji wa hapa. Hata mimi usinitazame, sikujui, sikujui na sikuombeaji na sina swala la kukuombea. Mtazame mchungaji wako, mtazame mama mchungaji wako. Haleluya. Sikiliza niseme, unapenda niendelee kidogo? Biblia inasema Musa akawaeleza washirika, msiogope. Musa alikuwa amebeba neno la imani katika maisha yake, hakuweza kuteteleka. Aliona kweli majeshi makubwa yanafuata wana wa Israeli, lakini Musa hakuteteleka. Hata kama wengine wakiondoka, Musa hawezi akateteleka. Lakini tunaye Yesu Kristo wa Nazareti, yeye ndiye jawabu la maisha yetu. Biblia inasema Ayubu akasema, watoto saba wamekufa. Unaiona makaburi saba, unayahesabu. Sio jambo dogo, sio jambo dogo.
Bwana asifiwe. Sio jambo dogo. Lakini ngoja niendelee kidogo hapa. Pia mtu anapokuwa katika jaribu, sio rahisi kumsikiliza mchungaji wake. Huwa sio rahisi sana. Mtu anapokuwa katika jaribu, huwa sio rahisi sana kumsikiliza mchungaji. Sio rahisi sana. Sio rahisi sana kumsikiliza mchungaji wake, ila inawezekana ikawa rahisi sana kulisikiliza jaribu na kulitazama sana jaribu. Mtu anapokuwa katika jaribu, huwa sio rahisi sana kumsikiliza mchungaji. Hebu ngoja nikuulize mama. Mama, baba hajaokoka, unafika nyumbani unadundwa tu. Sitaki kanisani. Nini? Wala chino moja lishaenda hilo. Unakuja baba. Baba anakuambia jitie moyo. Iko siku Bwana atasimama. Wewe saa zingine unajiuliza mbona mapigo ni yangu, ngumi haziendi kwa baba mchungaji, ni kwangu. Mwambie baba niende nyumbani tu nikapumzike. Oh, mchungaji anakuambia tulia kwanza, niendelee kukuombea, Mungu atatengeneza njia. Huwa sio rahisi sana, japokuwa inatokea, lakini yawezekana ikawa rahisi sana kulitazama jaribu, kulisikiliza jaribu na kulitazama jaribu. Kwa nini inakuwa sio rahisi sana? Kitabu cha Kutoka sura ya 6 mstari wa 9, nisomee hapo. 6:9 Kutoka sura ya 6 mstari wa 9. Jamani, sije wapi hapa? Mzee wangu na wazee tu hapa, kuna sije.
Tena wazee. Biblia inasema Kutoka 6 mstari wa 9.
Imekata eti. Ya. Luka Kutoka 6:9.
Musa akawaambia wana wa Israeli
Musa anawaambia wana wa Israeli.
maneno haya, lakini hawakumsikiliza Musa kwa ajili ya uchungu wa moyo,
Kwa ajili Musa akawaambia wana wa Israeli maneno haya, lakini hawakumsikiliza Musa kwa ajili ya uchungu wa moyo na kwa ajili ya nini?
kwa ajili ya utumwa mgumu, kwa ajili ya utumwa mgumu.
Uchungu. Lakini ngoja nisome hapa. Musa akawaambia wana wa Israeli maneno haya, lakini hawakumsikiliza Musa kwa ajili ya hiyo. Inasema ugumu eti. Ugumu, uchungu eti. Sinaanza na uchungu eti. Kwa ajili ya uchungu wa nini? Alafu na nini? Na utumwa mkuu. Hiyo ndio ilikuwa sababu wasimsikilize Musa. Kwa ajili ya uchungu. Jaribu likija linagusa nafsi, linaifunika nafsi. Huoni njia ni wapi upite. Hata kama mtumishi akisema, inaweza ikawa ni ngumu, ila inategemea na neema ya Bwana na jinsi unavyomjua Mungu. Kwa hiyo walishindwa kumsikiliza Musa kwa sababu ya uchungu wa moyo na kwa ajili ya utumwa mgumu, utumwa wa kutaabika. Maandiko yanajaribu kueleza vitu kama hivi, lakini niende mbele kidogo. Hebu tuangalie kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari wa 20 wa 18 hadi 24. 6 Danieli mstari wa 18 hadi 24.
Biblia inasema Danieli 6:18 hadi 24.
Soma baba.
Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga na vinanda
Avikuletwa.
havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipolikaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, ewe Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako
Unayemtumikia.
unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hao? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, e mfalme, Ishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makano ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno.
Asante, tutaendelea. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaangalia habari za mtu mmoja anaitwa Danieli. Kwanza neno Danieli ni jina la Kiebrania, maana yake Mungu ni mwamuzi wangu. Tafasiri ya jina Danieli. Sasa maandiko yanasema wakiwa utumwani Babeli, hapa wako chini ya utawala wa mfalme Dario. Danieli akiwa kwenye uongozi anafanya kazi kwenye serikali ya Dario Babeli, akiwa na viongozi wenzake serikalini. Ilionekana Danieli alidhibiti sana njia ambazo zilikuwa zimpendezi Mungu. Akupendezwa na rushwa, kujimilikisha mali zisizokuwa haki ya mtu. Viongozi wenzake hawakumpenda Danieli. Alisimamia kweli. Unajua ukisimamia kweli haupendwi na watu wewe. Wanaokupenda unajua ni wachache. Ukisimamia kweli eti utapendwa na wachache. Sina muona Magufuli yuko wapi? Si kweli, lakini ni heri ufe umesimamia kweli. Kwa sababu kweli ni Mungu mwenyewe. Kwa shetani hakuna kweli. Ukisikiliza kweli, hata kama mlevi anasema, ila akasema kweli, huyo ni Mungu. Kweli yoyote ni Mungu. Danieli wakamtengenezea mbinu, wakasema sasa tunahitaji tumuondoe Danieli kwenye uso wa dunia. Wakatafuta kwenye habari ya mamlaka aliyopewa na Dario, hawakuweza kupata kosa. Ikabidi waingie kwenye habari ya kumwabudu Mungu. Wakasema tuweke mwezi mzima asiwepo mtu atakayemwabudu Mungu mwingine yote hiyo mfalme Dario. Wakakubaliana mawaziri, wakuu wa wilaya, wa mikoa, wabunge, wakakubaliana majaji, wanasheria. Biblia inasema wakaenda kwa mfalme Dario, wakamweleza kwamba tumekubaliana tukuabudu wewe tu ndani ya siku 30. Mfalme akakubali, akatia muhuri yale mambo. Kumbe anatafutwa Danieli. Danieli alipopata taarifa zile, Danieli aliendelea kumwabudu Mungu. Ziko taarifa nyingi huwa tunazipata zinatuvunja moyo sana. Zipo taarifa nyingi huwa zinatufika, zinatukatisha tamaa. Wanasema kuokoka ni ujinga, ukiokoka umechanganyikiwa. Nikutie moyo, waliokoka wamechangamka, hawajachanganyikiwa. Haleluya! Wanasema waliokoka wamepotea. Ni ngoja nitafasiri, ni kweli tumepotea. Wachawi wakitutafuta hawatuoni, maana tumepotea. Roho za ulevi zinatutafuta hazituoni, tumepotea. Si haleluya! Maroho ya mizimu ya mababu na mabibi yanatutafuta hayatuoni, tumepotea. Tumepotelea wapi? Kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Ukiambiwa umepotea, sema yeye, nimepotea, alafu mpe jibu, nimepotelea kwa Yesu. Haleluya, Bwana asifiwe. Ukiambiwa waliokoka ni wajinga, usikatae. Biblia inasema wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Sijui unaelewa? Bwana asifiwe. Paulo anasema kwenye Warumi, nimesikia habari zenu, analieleza kanisa, nami nafurahi kwa sababu akawaambia hivi, nami ninaomba muendelee kuwa wenye hekima, muendelee kuwa wenye hekima katika mambo mema na kuwa wajinga katika mambo mabaya. Neno ujinga, hatuelewani na vitu ambavyo wanavifanya. Kwa mfano, kama huvuti sigara, wewe ni mjinga. Kama huli gongo, wewe ni mjinga. Mjinga manake ufahamiane na mambo. Kama wewe hauzini, wewe ni mjinga. Jamani, humu kuna wazinzi waliozini leo wakaje baadaye mkono juu. Hapa sisi hatuna kitubio cha kila wiki kama Waroma. Natenda dhambi kuna kitubio. Baba padri, nimezini. Umezini na nani? Nimezini na mene. Na kupiga kofi madhabahuni utakufa. Haleluya. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Waliozaliwa na Bwana hawatendi dhambi, maana Biblia inasema wanajilinda.
Waliozaliwa na Mungu hawatendi dhambi. Bwana asifiwe.